Total Package.
Uhali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amelibadilisha soko jipya manispaa ya Morogoro na kuliita soko la Kingalu, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi Chifu Kingalu Mnambazi wa 14 kutokana na mambo mengi aliyofanya mkoani humo na kutokana na harakati za ukombozi wa nchi.
Morogoro oye! Morogoro oye! Kwa hiyo ni matumaini yangu tutakuwa tumeelewana. Lakini soko hili kwa sababu limetumia mabilioni mengi na Morogoro ina historia yake. Morogoro ina historia yake. Na mimi napenda siku zote tuwe tunaikumbuka historia ya Morogoro. Hapa Morogoro pamewahi kuwa na nafikiri bado yupo chifu wa Waluguru anaitwa Chifu Kingalu. Kwa hiyo soko hili kwa mamlaka niliyopewa ninaliita soko la Chifu Kingalu. Sijui yuko hapa huyo chifu mwenyewe. Alishapotea mtani wangu huyo, si ndio? Yuko Kinole, si ndio? Ananoa nini huko? Kwa hiyo kwa heshima ya Chifu Kingalu ambaye amefanya kazi kubwa katika mkoa wa Morogoro, amesaidia sana katika swala la kutunza mazingira katika mkoa wa Morogoro, ameshiriki kikamilifu hata katika harakati za ukombozi wa chama chetu. Kwa hiyo soko hili lile la Dodoma nililiita Ndugai, hili linaliita Kingalu. Sijui nimepatia jina la mtani wangu huyo, anaitwa Kingalu, si ndio? Ni chifu wa Waluguru watani zangu, si ndio? Waluguru oye! Waluguru safi! Kingalu oye! Nimeliita hivyo kwa heshima na kuenzi historia ya wana Morogoro. Kwa hiyo ambao walitaka majina yao wayaite, sikuita. Inawezekana wengine wangesema labda niliite Mashishanga mzee wangu hapa, hapana. Wengine labda wangesema niliite Mahita, hapana. Ninaliita Kingalu. Kingalu oye! Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, soko la Kingalu limekamilika na linafanya kazi, na nina uhakika mtabandika kesho kibao kinachoita soko la Kingalu, na nina uhakika kwa yale maelekezo niliyoyatoa yatazingatiwa. Nikuombe sana mstahiki meya kasimamie hili pia. Hakuna cha bairo, tunafuata sheria iliyo kubwa iliyopitishwa na Mungu.
Aidha, Rais Magufuli amesema kuna baadhi ya madalali wamechukua vizimba na kuwakodishia wafanyabiashara wa soko hilo ambao ni wafanyakazi wa manispaa ya Morogoro, na amewataka kuzirudisha pesa hizo za vizimba.
Wapo watu waliopewa vizimba vyao bila tatizo, lakini wapo wengine waliopewa vizimba kwa kukodishwa na madalali.
Yes.
Na baadhi ya madalali hao ni wafanyakazi wa manispaa. Morogoro oye! Soko oye! Na nilipoingia mle nimepata ushahidi wa mtu mmoja. Vizimba vinatakiwa kulipa 20,000 kwa mwezi. Yeye anatozwa na mfanyakazi wa manispaa anaitwa Aika, analipa 50,000 kwa mwezi. Sifahamu huyo Aika kama yuko hapo. Nimeshatoa.
Maelekezo, kama bado huyo Aika anapenda kazi na wale wafanyakazi wengine wa manispaa kama bado wanapenda kazi, hizo fedha zote walizozichukua za watu waliowakodisha pale wazitapike kuanzia leo. Narudia, wale wote wenye vizimba, wafanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, awe mfanyakazi wa ofisi ya DC, awe mfanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi sijui nani, waziteme zote hizo walizozichukua, wawaachie wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida watakacholipa, hasa wale wenye vizimba, walipe hizo fedha zilizotolewa mlizozipanga za 20,000 kwa mwezi, msiwadai kingine tena.
Pia amemtaka mkuu wa wilaya, mkurugenzi na mbunge wa mkoa wa Morogoro kuhakikisha wanatatua kero za wafanyabiashara wa soko hilo.
Nataka uozo uliomo humu kwenye soko kuanzia leo ukome. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge na wengine wote mlioko hapa, mshughulikie hii swala na lisisirikie tena. Kama ni kulipa 20,000 ni hiyo hiyo, full stop. Ili hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa nao wapate faida. Nataka wawe matajiri, wawe mabilionea.
Naye mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Loata Ole Sanare alikuwa na haya kusema.
Kuna miradi mbalimbali, Mheshimiwa Rais, ya kimkakati kama mradi huu wa soko hili ambalo wewe mwenyewe umetupa kwa hiari yako zaidi ya bilioni 17.6. Ni fedha nyingi, Mheshimiwa Rais. Najua kuna changamoto kama ulivyosikia, lakini tuko tayari kuhangaika na kudhibiti changamoto hizo. Mheshimiwa Rais, tumehangaika na masuala ya afya, umetupa hela kujenga za hospitali za wilaya ya Morogoro vijijini, kule Malinyi, Gairo tumemaliza, Mlimba tunaendelea. Katika wilaya zote hospitali hizo zinafanya kazi na tumejenga vituo vya afya 17 kwa fedha ulizotupa Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana sana sana. Swala la shule, Mheshimiwa Rais, tunahangaika. Mwaka huu vijana wengi wamefaulu. Tumekuwa na kazi ya kujenga madarasa 267 na kwa asilimia karibia 87 tumemaliza, na vijana wote wamejiunga na shule, na wale wachache tumeelekezwa na tunahakikisha tarehe 20 mwezi huu tutakuwa tumemalizana, wote wameingia darasani.
Awali katibu mkuu wa TAMISEMI Joseph Nyamhanga aliwasilisha taarifa fupi ya soko hilo.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Erasto Loata Ole Sanare, Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Morogoro waliopo hapa, Katibu Tawala wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri na kumsahau mstahiki meya na wenyeviti wa halmashauri wengine waliopo na viongozi wengine mbalimbali waliopo, wakiwepo viongozi wa dini na viongozi wa vyama vya siasa na itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa afya na kuweza kukutana mchana wa leo hapa Morogoro kwenye hafla hii ya ufunguzi wa soko kuu la Morogoro. Na nitumie nafasi hii kuwakaribisha viongozi na wananchi wote kwenye hafla hii. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, naomba kwa kifupi sana nitoe taarifa fupi ya ujenzi wa soko kuu la kisasa la Morogoro ambalo tayari Lifungua muda mchache uliopita. Mheshimiwa Rais, soko kuu la Morogoro ni miongoni mwa masoko 22 yaliyojengwa katika maeneo mbalimbali nchini chini ya serikali ya awamu ya tano unayoiongoza, ambayo masoko haya 22 yamegharimu takriban shilingi bilioni 120 na mengi yameshaanza kutumika na mengine yako katika hatua mbalimbali za ujenzi. Historia soko kuu la Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro inarudi nyuma hadi mwaka 1953 ilipojengwa soko kwa mara ya kwanza. Miundombinu katika soko hilo ilikuwa imechakaa na kuharibika sana, hivyo kushindwa kukidhi mahitaji ya watumiaji wa soko ukilinganisha na ukuaji wa manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo ndio maana serikali ilianza kujenga soko kuu, soko jipya la kisasa la Morogoro. Na kazi soko hili, ujenzi wa soko hili umehusisha kazi zifuatazo: moja, jengo la wafanyabiashara wa bidhaa za vyakula, lakini pia tuna jengo la huduma mbalimbali, lakini pia kuna jengo la huduma za kibenki ambayo litatumika baadaye kwa ajili ya huduma za kibenki na shughuli zingine kama za makampuni ya simu. Lakini pia tuna jengo la huduma za maduka, kuna pia jengo la huduma maalum, lakini pia na majengo yote haya yana ukubwa square meter, kwa maana mita za mraba 9897. Lakini pia ujenzi wa soko kuu la Morogoro umehusisha ujenzi wa eneo la maegesho ya magari ya takriban square meter au mita za mraba 10,000. Gharama za mradi. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko hili la kimkakati ulianza tarehe 20 mwezi wa 6 2018 na kukamilika tarehe 20 mwezi wa 7 2020. Na ujenzi wa soko kuu la kisasa la Morogoro limegharimu shilingi bilioni 17.656 zinazojumuisha shilingi bilioni 14.962 kwa ajili ya ujenzi wenyewe, lakini shilingi bilioni 2.693 ambayo ni malipo ya kodi ya ongezeko la thamani. Kwa hiyo ukizijumulisha hizi ndio tunapata gharama hiyo shilingi bilioni 17.656. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa soko hili sasa umeshakamilika na shughuli za uendeshaji na utoaji wa huduma katika soko hili unasimamiwa na Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro. Baada ya ujenzi kukamilika, soko hili na maeneo ya biashara kama ifuatavyo: kwanza, eneo la maduka 304, lakini vizimba au meza 900, lakini kuna maeneo makubwa 13 ya kupangisha kwa ajili ya biashara kama vile mabenki, maduka makubwa, ofisi, lakini kuna eneo la migahawa kama mamalishe na babalishe yenye uwezo wa kuchukua watu 52, lakini kuna store na maeneo mengine 34. Lakini kuna sehemu ya maduka ya mitumba, kuna sehemu ya mabucha na eneo la kuuzia vitu kama kuku. Lakini soko pia lina, kama nilivyosema, lina eneo la maegesho kwa ajili ya malori na magari madogo 200 kwa wakati mmoja. Manufaa ya mradi huu. Mheshimiwa Rais, Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro inategemea kukusanya, hiyo ni projection ambayo ilifanya ya kukusanya shilingi bilioni 2, takriban shilingi bilioni 2.1 kwa mwaka kutokana na mapato mbalimbali kutoka katika soko hili, ukilinganisha na kiasi cha fedha ambacho kilikuwa kinakusanywa kwenye soko la zamani ambazo ilikuwa ni shilingi milioni 576. Kwa hiyo utaona kwamba mapato kwa makadirio hayo ya awali ambayo yalifanywa na Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro yataongezeka karibu mara 4. Lakini pia wakulima na wafanyabiashara watapata maeneo ya kuuza mazao yao na bidhaa zao. Lakini pia serikali kuu kupitia TRA itaweza kukusanya kodi kwa ufanisi na pia kuboresha maisha kwa kutoa ajira za moja kwa moja zitakazoongeza kipato kwa wananchi. Mfano, soko limetoa ajira, itatoa ajira takriban 2500 ajira za moja kwa moja. Lakini watoa huduma mbalimbali zikiwemo benki na makampuni ya simu watapata nafasi ya kutoa huduma kwa Wakulima, wafanyabiashara na wananchi. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano unayoongoza kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa masoko ya kisasa na miundombinu mingine ya kimkakati katika halmashauri mbalimbali nchini. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.